Lenyewe ukurasa wake wa kwanza limebebwa na habari kubwa inayosema wasomi Magufuli amejibu kila kitu. Kwa undani ni ukurasa wa pili gazeti hili la Habari Leo, lakini kukiwa na habari picha hapa ikionyesha watumishi wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Watoto na Wazee wakihamisha makabrasha yao kutoka kwenye jengo la kitengo cha afya ya uzazi na mtoto walikokuwa wakitumia kama ofisi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili Dar es Salaam jana, ili kupisha kutumiwa na wazazi baada ya agizo la Rais John Magufuli alilolitoa juzi, na kukiwa na picha pia ikionyesha wauguzi wa hospitali hiyo wakiingiza vitanda kwa ajili ya kuvifunga kwenye wodi ya kliniki ya afya ya uzazi na mtoto kwa ajili ya kutumiwa na wazazi ambao wamejifungua. Haya, maofisa Wizara ya Afya wahama Muhimbili. Na habari picha ndio hiyo ambayo nimekusomea maelezo yake, lakini kuna habari inasema TRA yahamisha wafanyakazi 104 Dar es Salaam. Kwa undani ukurasa wa pili pia kamata gazeti lako la Habari Leo utapata habari hiyo kwa undani. Nipashe lenyewe ukurasa wa kwanza ina habari kubwa inayosema amri ya Magufuli yatikisa Muhimbili, katibu mkuu wizara, wakurugenzi wa haha kuhamisha vifaa. Lakini kuna habari pia inasema polisi wazua balaa kwa kutwangana chupa za bia. Kwa undani ukurasa wa 8 kwa undani habari imetokea huko Chato. CUF wadai sasa ameanza kuyumba. Kwa undani kamata tu Nipashe utasoma habari hiyo kwa undani. Lakini kuna habari inasema walimu wanafunzi wajisaidia vichakani, ukurasa wa 3. Kwa undani wa habari hiyo kamata Nipashe. Uhuru lenyewe habari kubwa ukurasa wake wa mbele ni habari inayosema kijipu chungu cha aina yake. Kwa undani kamata Uhuru utapata habari hiyo kwa undani. Mimi nasoma vichwa vya habari, lakini kuna habari inasema UVCCM kwa kuwafichua wasaliti wabadhirifu. Lakini kuna habari inasema Tanzanite 1 bado hakujatulia, kwa undani gazeti la Uhuru. Lakini makamu wa rais mgeni rasmi mifuko ya hifadhi, serikali yasikitishwa na taarifa ya THRDC. CCM Arusha watakiwa kufanya kampeni za kistaarabu, serikali yaipongeza PPF. TRA yafunga machimbo ya almas. Mtazamaji, hilo ni Uhuru, kama tutapata habari hizo kwa undani pia. Majira lenyewe limebebwa na habari kubwa inasema vyama 10 Zanzibar vyaigomea ZEC, vyatoa tamko la kutoshiriki uchaguzi wa marudio. UVCCM warusha kombora vyama vilivyojitoa. Lakini Profesa Muhongo aipa siku 30 kamati ya kero. Kuna habari pia inasema polepole CCM haina mpinzani. Hilo ni Majira ukurasa wake wa kwanza. Mtanzania limeandika Jaji Ramadhani apasua jipu rais CCM, asema haki haikutendeka mchakato wa kupata mgombea mwaka 2015, akerwa polisi kuingia bungeni, amkwepa Dr. Magufuli. Hilo ni Mtanzania, ndivyo ilivyoandika ukurasa wake wa kwanza. Habari kubwa ni hiyo, lakini kuna habari pia inasema Magufuli atibua nyongo Zanzibar. Kwa undani kamata Mtanzania utasoma habari hizo. Lakini kuna habari ya kusikitia inasema mtoto aliyezaliwa moyo nje afariki dunia. Kwa undani ni ukurasa wa 3 gazeti la Mtanzania. Tugeukie michezo kwa haraka haraka mtazamaji. Katika habari za michezo na gazeti hapa mahususi kwa habari za michezo, Bingwa limeandika Azam yapigwa kimoja Tanga, Kiza Yondani hayupo, wamekwisha. Kamba Yanga ya zingirwa Zenji, ndivyo anavyoandika Bingwa. Lakini katika magazeti mengine, katika kurasa za nyuma kabisa, habari za michezo na burudani. Nianze na Habari Leo, kurasa wake wa nyuma kabisa lenyewe limeandika Simba mguu juu ligi kuu. Ndio habari kubwa hiyo. Lakini katika Nipashe michezo lenyewe limeandika yametimia Yanga Sports Club Pemba, Simba Morogoro. Katika gazeti la Uhuru lenyewe limeandika mvua yaitibulia Yanga, Simba bado Yanga. Na katika gazeti la Majira, lenyewe limeandika Azam yang'ang'aniwa Tanga, Yanga yatua Pemba kujiwinda na mnyama Februari tarehe 20 hiyo, Februari 20. Lakini Mtanzania katika michezo na burudani limeandika Azam ya fia Tanga. Mayanja asuka mkakati kuimaliza Yanga, TFF ya laani mwandishi kupigwa.